Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, unaambiwa penzi la Rayvanny pamoja na mama wa mtoto wake linazidi kutupa kiwewe. Leo exclusive interview ambayo tumeipata ambayo ameifanya mpenzi wake wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la FAHYVANY ama Fahyma, imeweza kuzua mambo mengine tena mara baada ya yeye kuweza kukataa kuulizwa swali kuhusiana na Rayvanny.
Na FAHYVANY hataki kubadilisha jina.
Hahitaji kubadilisha jina, ameng'ang'ania pia.
Hahitaji kubadilisha jina, ameng'ang'ania pia.
Na moja kati ya vitu ambavyo Mwana HAS-BILLION watu wengi anajiuliza, hivi ukiachana na mtu utaendelea kutumia ubini wake? Ni moja kati ya masuala ambayo watu wengi wanajiuliza sana, eti ukiachana na mtu utaendelea kutumia vitu vyake public?
Sana. Hapana. Lazima ni na vyenyewe niviweke pembeni kama yeye nimemweka pembeni muhusika. Kwa hiyo FAHYVANY yeye jina analotumia la Vani hataki kulibadilisha.
Yeah, bado.
Japokuwa hataki kuongelea vitu ambavyo vinamuhusu Vani.
Na tukijiuliza haraka haraka, unahisi FAHYVANY pamoja na Rayvanny ni nani ambaye amemwacha mwingine? Yaani ni nani ambaye anaumia kwa mwingine kati ya hao watu wawili?
Atakuwa ni Vani ndo anaumia, lakini Vani ameachwa, Rayvanny ameachwa.
Vani ameachwa. Kwa hiyo aliyeamua kutoka ni FAHYVANY.
Ameachwa. FAHYVANY ana mambo mengi, mengi.
Ana mambo mengi. E bwana, mambo yamekuwa ni mengi kama hivyo. Sasa tunajiuliza, mrembo wangu anakuambia kwamba Vani ndo ameachwa, ila mimi naamini kwamba FAHYVANY ndo ameachwa. Trust me.
Vani ameachwa.
Kwa nini?
Vani ameachwa.
Kwa nini unamkingia kifua mrembo mwenzio?
Vani ameachwa.
Yeah.
FAHYVANY ana mambo mengi sana, na FAHYVANY ni mtu kukutana na watu mbalimbali.
Yeah.
Alafu Rayvanny ni kijana ambaye ni innocent kwa mimi ninavyomuona.
Anaonekana kuwa innocent, sio mtu wa mambo mengi ya kutisha.
Innocent. Sio mtu wa mambo mengi ya kutisha.
Lakini wanasema watu wapole kama mimi ni watu ambao tunakuwa hatari. Sijawahi kujiona kama hatari, ila nasikia hivyo.
Sio wote.
Sio wote.
Sio wote.
Bwana. Basi ndivyo bwana, kwa upande wa Rayvanny amekuwa ni mpole, lakini pia FAHYVANY ukienda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram Mwana HAS-BILLION, FAHYVANY anatumia jina la FAHY na Vani ya Rayvanny.
Ya Rayvanny.
Kwa hiyo ni FAHYVANY.
Vani.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado ametumia jina la Rayvanny na hajahitaji kuliacha.
Ndio. Na hahitaji.
Ya kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, tukiachana na swala la exclusive ambalo tutawaletea pia in detail, ni kwamba FAHYVANY amebahatika kuwa pia na watu ambao wanamfuatilia.
Ndio.
Yeah, mpaka sasa hivi unavyonisikiliza ni kwamba ana followers zaidi ya 2,600,000 kwenye akaunti yake ya Instagram.
Ndio.
Ni idadi kubwa sana ya watu.
Ni idadi kubwa sana ya watu.
Yeah, na ukisema unaangalia kwenye uhalisia unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo ni mkubwa, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo pia ana ushawishi na watu kwa namna nyingine tofauti kabisa.
Ana ushawishi na watu.
Mwana HAS-BILLION ni kwamba bwana, leo kwenye interview ambayo ameifanya alikuwa ameingia kwenye moja kati ya vitu ambavyo vinafahamika kama Best Dressed Female Media Personality, na alikuwa ndo mashindano ambayo yalikuwa yanafanyika, lakini pia ilikuwa ni kuhusiana na mambo masuala ya fashion, lakini pia muziki, yeah, masuala ya fitness awards.
Ndio. Masuala ya mavazi.
Fitness award ni kitu gani?
Na fitness award ni
Masuala ya gym hivi, mwili kuwa smart, mazoezi, kutunisha misuli.
kuonesha misuli.
Yes, ni moja kati ya vitu pia ambavyo viliweza kuingia pale, na of course kwa upande wa FAHYVANY aliweza kuwa nominated pale, na mara baada ya kuwa nominated kuna watu wengi sana ambao walikuwa pale wanaendelea. Nakumbuka alitumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kusisitiza watu waweze kumchagua. Nakumbuka aliandika please vote me, vote for me now and the link in my bio. Akawa amechaguliwa, nadhani ilikuwa ni vipengele viwili.
Vipengele viwili.
Ya kipengele cha kwanza ilikuwa ni best dressed female media personality, yaani mwanamke ambaye anavaa vizuri kwenye masuala ya media, best dressed female media personality. Lakini kipengele cha pili ilikuwa ni best fashionista. Mtu akisema fashionista unaelewa nini?
Ni masuala ya kuonesha wanamitindo, either wa mavazi au muonekano.
Ambaye ndio ama muonekano. Kwa ni mtu ambaye anakuwa anaonesha mavazi yake mara kwa mara.
Mavazi mara kwa mara.
Yes, Mwana HAS-BILLION bwana ni hivyo, na wakawa wamesema ni best fashionista.
Alikuwa na vipengele hivyo viwili na akawa anasisitiza kwamba waweze kumchagua.
Viwili.
Kwa upande wa FAHYVANY, mtu akimtaja wewe unamchukuliaje?
FAHYVANY ni mdada wa kawaida sana na ni mdada ambaye anafanya vitu vingi sana, lakini amejikita sana kwenye masuala ya kuonesha mavazi, mitindo ya mavazi ya uvaaji.
Ndiyo. Mitindo, uvaaji.
Na ni mwanamke ambaye anashindania tuzo anapigania tuzo na anaonesha mitindo mbalimbali ya nguo.
Yeah. Okay. Ndio. Yeah, na niwaambie tu wana HAS_BILLION ni kwamba wakati FAHYVANY anafanyiwa exclusive interview akawa anamkataa RAYVANY, hahitaji kusikiliza masuala ya RAYVANY, wazungumzie masuala ya tuzo. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wameweza kuwachagua wanafahamika kwa jina la Zikomo Awards. Zikomo Awards. Na nikijaribu kusoma baadhi ya vipengele ambavyo of course waliweza kuvisogeza kwa upande wao, vilikuwa ni vipengele vingi sana. Aliambatana pia na Romy Jons, nilipata nafasi ya kuweza kukutana naye na ilikuwa inafahamika kwa jina la, kwa jinsi ambavyo alikuwa ameandika wao, walisema vote for Romy Jons Best Actor Africa. Kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kuona, ni moja kati ya vitu ambavyo ilikuwa imejitokeza na waliweza pia kuweza kutoa jambo kama hilo. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo FAHYVANY aliweza kuingia kwenye vipengele kadhaa pamoja na watu wengine ambao ni maarufu kabisa ambao wanatokea nchini Tanzania. Na kulikuwa kuna watu wengi na kulikuwa kuna vipengele pia vingi ambavyo wao walikuwa wamevitoa, lakini pia kulikuwa kuna baadhi ya watu wengine ambao walikuwa wanatokea nje kabisa ya Afrika. Kwa mfano, kuna mrembo ambaye waliweza kumweka kwenye akaunti yao ya Afrika ambaye alikuwa na umri wa miaka 18 mpaka 28, yani waliweka hiyo age. Yeye yupo hapo katikati kwa sababu haweza kutoa jina lake halisi kwenye upande wa miaka yake. Lakini kubwa zaidi ni kwamba FAHYVANY ameingizwa kwenye hivyo vipengele na of course alikuwa anapambania kuweza kuwania tuzo
Tuzo kwa ajili ya mavazi.
kwa ajili ya mavazi, fashion, lakini pia media personality.
Fashion. Ndio.
Kwa nini FAHYVANY hahitaji kuulizwa swali la RAYVANY?
Nahisi kuna kitu kinaendelea kati yake yeye na RAYVANY. Kuna mawili. Kuna kama vile kamchukia, hataki kabisa kumuongelea. Maana hata kama akiulizwa kitu kwamba vipi baba wa mtoto, kuna kitu anakitoa kuhusu mtoto, hataki kuongelea hicho kitu.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeye anataka kuongelea vitu vyake yeye, tuzo zake yeye, mitindo yake yeye, yani mambo yake yeye yanayomhusu yeye na sio RAYVANY.
Wahitaji kuweka wazi. Ndio. Sio RAYVANY
Kwa hiyo kuna kitu kinaendelea kati yao.
kati yao. Lakini uhalisia ni kwamba bado FAHYVANY nadhani hajatoka mazima pale, kwa sababu angetoka mazima tungeona mambo mengi angeweza kuyaacha.
Kuna moyo unaendelea kati ya FAHYVANY kwa RAYVANY. Kuna moyo
Mwana HAS_BILLION, ni hivi ukiachana na mpenzi wako bado utaendelea kutumia vitu vyake ama ukiachana naye utaachana naye mazima? Yaani mtakuwa muendelee pia na mambo kama hayo. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili upate kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
za wiki.
We are out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.